Watoto watatu akiwa mwanafunzi wa darasa la 8 wamefariki baada ya kuzama kwenye mto Kathiita katika kaunti ya Tharaka Nithi hii leo. Watatu hao walikuwa wamesafiri kwa muda wa kutafuta maji kutokana na ukame unaoendelea katika maeneo mengi hapa nchini. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Ni katika mto huu ambapo maisha ya watoto watatu walio kati ya miaka 10 na 13 imekatizwa ghafla. Kisa na maana, ukosefu wa maji nyumbani kwao kutokana na ukame katika eneo hili la Gatantaraja, kaunti ya Tharaka Nithi, jambo lililowalazimu kusafiri kilomita kadhaa kufua sare za shule.
Weza kupoteza watoto watatu kwa mto Kathiita, ambapo ni kuwa hao watoto walikuwa wanaenda kutafuta maji, sababu sahii kuna ukame sana.
Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo, watoto wanne walifika mtoni, lakini watatu hawakurejea nyumbani.
Wachanga wamepoteza maisha. Kwa hivyo hakuna wakati tutasema mto uko na maji kidogo, kwa sababu ukiangalia mito yetu sehemu zingine unaona maji kama inafungua, lakini kuna mahali kuna vidimbwi.
Wakazi wa eneo hili wakikerwa na tukio hili na kutaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwajibika na kuwawekea maji nyumbani.
Kama hao wazizidi kupotea, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa familia na pia sisi kuwa tunapoteza watu kane hii, sababu hakuna maji iko karibu eneo mahali watoto wanaweza kuwa wanatumia maji kama.
Ni vizuri serikali ing'ang'ane na kuweka maji huko. Hata huku kwetu Tharaka hakuna mfereji ya maji. Sasa kwenda kutafuta maji huko kwa bidibu ndio wanapotelea huko, wanakufa.
Kati ya watoto hawa, mmoja alikuwa ni mtahiniwa wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Gakoyo. Chifu akitoa ilani kwa wazazi akiwataka kutowatuma watoto mtoni peke yao.
Na inaonekana watoto walikuwa peke yao. So ningesihi wazazi wakati wako na watoto nyumbani wahakikishe watoto hawaendi mtoni peke yao, na janga kama hilo lisirudiwe, lisitokee tena.
Miili ya watatu hao sasa iko katika makafani ya hospitali ya Marimanti. Martin Munene, Runinga ya Citizen.